Asante. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, pia ni asante kwa sababu u mwaminifu, na pia ni asante kwa sababu unajibu maombi kwa wema wako, na ni asante kwa sababu umeketi katika mbingu lako takatifu. Bwana Yesu, ni asante ni kwa sababu tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua na tunakupa heshima na tunakupa utukufu. Baba wetu uliye juu mbinguni, majina yetu yote na majina yote makubwa itaondoka, lakini kuna jina moja ambapo itabaki, ambapo ni jina Bwana Yesu, litabaki milele na milele na milele na milele, litaabudiwa katika kisasi na kisasi na kisasi, litaabudiwa katika generation yote, litaabudiwa katika generation yote, permanent generation, kwa uwepo wako Emmanuel, kwa uwepo wako Elohimu, kwa uwepo wako Mungu mwenye uwezo, kwa uwepo wako Mungu hujui kushindwa ni kusema nini, bali wewe ni kushinda. Neno lako yote mzima Bwana, kuna mahali umeandika kushindwa, bali umeandika kushinda, umeandika kuwa muweza, umeandika Simba wa Yuda, umeandika wewe unaweza kila kitu Bwana. Tunainua hiyo jina, tunainua hiyo jina, tunaomba sisi tukosekane Bwana, bali wewe uinuliwe milele. Sisi tukosekane Mfalme, sisi tukashuka chini ya miguuni zako, sisi tukakosekana ndani ya maisha yetu, lakini wewe Bwana ukaweza kuinuliwa, ukaweza kupewa heshima. Tunaposemezana neno lako Baba, twaomba ufahamu wa kiungu, twaomba neema ya kiungu, twaomba kibali chako Bwana, twaomba Jehova kuelewa neno lako, twaomba kufahamu neno lako. Yote anaposikiza neno hili Bwana, akiwa katika mahali popote, akiwa nchi za nje, akiwa katika Kenya, akiwa taifa lolote, Baba naomba hiyo neno likawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake. Bwana wa mbinguni, likawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake. Bwana ni asante sababu utakuwa pamoja nasi. Walio Bwana wa mbinguni tusikiza wote wabariki. Utukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tusemesane neno la Bwana. Naomba tusemesane neno la Bwana katika kitabu ambao ni cha Judges, kitabu ambao ni cha Judges mlango wa 6 mstari wake ni verse number 11 mpaka verse number 12. Narudia, naomba tusemesane neno la Bwana kitabu ambao ni cha Judges mlango wa 6 mstari wake ni verse number 11 mpaka verse number 12, na itakuwa faida. Naomba nisomewe tafadhali.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka 12 nasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
uliokuwa katika Ofra,
uliokuwa katika Ofra,
uliokuwa mali yake Yoashi
uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri,
Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni
na mwanawe Gideoni
alikuwa akipepeta ngano
alikuwa akifanya kazi ya kupepeta ngano
hadi ndani ya shinikizo
ndani ya sindikizo,
ili kuficha machoni pa Wamidiani.
Ili kuficha machoni kwa Wamidiani.
Malaika wa Bwana akamtokea,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe,
Bwana yu pamoja nawe,
e shujaa mwenye nguvu.
Wewe shujaa mwenye nguvu. Naomba kuongelea neno moja ambapo itakapokuwa faida ya maisha yako wewe ambapo unayesikiza. Nataka nikushike ugeni wewe ambapo unayeandamana nasi katika neno la Bwana. Maandiko inasema vizuri na maandiko inarudia vizuri na maandiko inaendelea vizuri. Maandiko inasema ni wakati mmoja wa mtumishi wa Mungu ambao ni Gideoni alikuwa anafanya kazi ambao ni ya kupepeta ngano.
Sema kupepeta ngano kwa sababu alikuwa anapepeta ngano katika maisha yake. Na Gideoni akiwa anapepeta ngano, alikuwa anakaa akijificha ama akificha ngano ama akijificha yeye mwenyewe katika uso wa Wamidiani wasije wakamuona akipepeta ngano ama akienda kuteseka ama akienda na maisha yale duni. Maandiko inasema vizuri, Gideoni aliishi akipepeta ngano akiwa amejificha Wamidiani wasije wakamuona, ama akiwa amejificha ili asije akaonekana na hao Wamidiani, sababu akimuona watampiga vita. Maandiko inasema vizuri, akafanya kazi ya kujificha, akafanya kazi ambapo ni ya kujificha muda wa miaka mingi, muda wa siku mingi, muda wa wiki mingi, na muda wa masaa mengi, na muda hata ukaenda ukafika miaka. Maandiko inasema kwamba akajificha Wamidiani na akakaa akipepeta ngano, na akakaa kwa kazi ile duni, na akakaa kwa kazi haina maana. Unajua kazi ya kupepeta ngano kulingana na maandiko inasema vizuri, alikuwa anainama chini. Lazima Gideoni alikuwa anaumwa na mgongo, lazima Gideoni alikuwa anaumwa na mgongo sababu ya vile alivyokandamizwa, alivyoteswa, alivyofinyiliwa na ile madhabahu ambapo ni ya kujificha wa Midiani. Ndio maana akafanya kazi ambayo ni ya kujificha wa Midiani na kuweza kukandamizwa na wao mpaka kizazi chake. Unajua Wamidiani wanapokandamiza wewe, wanakandamiza wewe, wanakandamiza kizazi chako, wanakandamiza watoto wako, wanakandamiza mke wako, wanakandamiza kazi yako. Wamidiani wanapokuteka nyara, wanateka nyara mpaka kisasi. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akaishi mahali pale akiwa amekandamizwa na hao Wamidiani. Ni kwa sababu Gideoni hakuwa anajielewa, hakuwa anajifahamu, alikuwa anaufahamu papo ni wa kujielewa ya kwamba mbinguni jina lake anaitwa nani. Taka niongelee mtu ambapo anastahili kuelewa mbingu inamuita nani. Hiyo jina ambapo unaitwa, kuna Mungu wa kubadilisha jina, kuna Baba wa kubadilisha jina, kuna Baba wa kuita jina lingine, kuna madhabahu ya kutenganisha na jina la laana na ukupea jina lililo na uhai, upea jina iliyo na uwezo, upea jina ambalo si kukandamizwa. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akaishi na jina Gideoni akiwa amekandamizwa. Na alipoishi na jina Gideoni amekuwa amekandamizwa nayo. Kuna jina lingine ambapo Bwana alikuwa anataka Gideoni aweze kuitwa, ili hiyo jina akiitwa limkoboe kwa kazi duni, na limkoboe kwa kazi ina maana, na limkoboe kwa kazi ambapo inaonekana haina mwelekeo, kazi ambapo inaonekana haina maana yoyote. Bwana amuondoe kwa hiyo kazi, ampe kazi ingine iliyo na maana, ampe kazi ingine papo ni ya kumuinua level ingine, papo ni ya kumpeleka glory ingine, papo hii jina litaweza kumuinua, limutoe mahali pale chini, liweze kumpea kibali, liweze kumpea furaha, liweze kumpa amani. Unajua kuna jina hata unaitwa haina kitu inaitwa kibali. Kuna jina ambapo unaitwa inakaa na speed rejection. Kuna jina ambapo unaitwa inakaa jina ya kufinyiliwa. Kuna jina ambapo unaitwa inakaa tu kutumika. Majina zingine mpaka unaitwa inakaa tu wewe ni mtumwa wa kutumika. Unatumika bwana mpaka na bwana yako, unatumika mpaka na watu wenu, unatumika mpaka na mke wako, unatumika mpaka na familia yenu, sababu ile jina unaitwa inakutumbukiza kutumika, Inakutumikiza kutumika. Hiyo jina yenyewe, hata ukiandikwa kazi, hata ukaandikwa kazi, ile jina unaitwa haina kibali, haina amani, haina furaha. Ndio maana Gideoni anajificha, anainama chini, ananyenyekea chini wa ule ufalme wa Wamidiani, kwa sababu yeye alishakandamizwa. Lazima ainame, lazima mgongo iume, lazima mgongo ikauma, lazima spinal cord ikauma, lazima akateseka. Haiko tayari kufanya kazi akiwa amesimama.
Akiwa amesimama lazima ainame, afanye kazi ya kupeta ngano akiwa ameinama chini, hakuna kusimama. Kuna watu ambao wameishi kuinamia watu sababu hao wameweza kandamizwa. Njoo kwa Yesu akupe kibali, njoo kwa Yesu akubadilishie jina, njoo kwa Yesu akupe kibali, njoo kwa Yesu akubadilishie jina, njoo kwa Yesu akupe jina lingine. Baada ya Gideoni kujielewa na kunyenyekea ndani ya Bwana, maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana akatumwa. Kumbe kuna malaika anatumwa, kumbe kuna malaika anazungumza. Watu wanasemaga kwamba Mungu azungumuze. Njoo kwa Yesu uone akizungumza, njoo kwa Yesu uone akikufungua, njoo kwa Yesu uone akikuzungumzia na ukwambia kile kinakusumbua. Karibia kwa Yesu akwambie kile kinakusumbua, kile kimefunga maisha yako, kile kimeharibu ndoa yako, kile kimeharibu kizazi chako. Maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana akatumwa akazungumzia Gideoni, akamwambia wewe haustahili kuitwa Gideoni, wewe hautaitwa Gideoni, wewe unaitwa mighty warrior, wewe unaitwa shujaa mwenye nguvu, wewe unaitwa mighty warrior, wewe unaitwa shujaa mwenye uwezo na mwenye mamlaka, shujaa mwenye kupiga kizazi, shujaa mwenye mamlaka yote. Maandiko inasema vizuri, malaika wa Bwana alipoondolea Gideoni jina ya kuitwa Gideoni na akampa jina lingine mighty warrior, akampa jina lingine shujaa mwenye nguvu, akampea jina lingine mtu mwenye uweza. Gideoni akasimama sasa, ile kuinama sasa, akainamuka, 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 akasimama straight. Aliposimama straight, aliposimama straight, aliposimama straight, aliposimama straight, aliposimama straight, Gideoni aliposimama straight, aliposimama straight, soma kitabu ambao ni Chicho Judges 8 verse number 28. 8 Judges mlango wa 8 mstari wake ni verse number 28. Aliposimama straight, tuone kile alifanya. Alikaa kukandamizwa. Aliposimama straight akafanya nini? Naomba nisomewe.
Waamuzi mlango wa 8 mstari wa 28 nasema, ndipo Midiani
Ndipo Wamidiani
walishindwa mbele ya wana wa Israeli,
walishindwa mbele ya wana wa Israeli,
wala hawakuinua vichwa vyao tena.
wala hawakuinua vichwa vyao tena,
Nayo nchi ilipata
nayo nchi ikapata kuwa na amani
kuwa na amani muda wa miaka 40
muda wa miaka 40
katika siku za Gideoni.
katika utawala wa Gideoni. Asante. Maandiko inasema vizuri na inarudia vizuri, mtu aliyekuwa anaitwa Gideoni amefinyiliwa baada ya yeye kupewa jina lingine, kuitwa mighty warrior, kuitwa mshujaa mwenye uwezo. Maandiko inasema vizuri, wale wa Midiani, utawala wao, vichwa vyao, uganga wao, ushirikina wao, madhabahu yao, baada ya kubadilishiwa jina, madhabahu zikaondoka, madhabahu zikaondolewa, madhabahu zikapigwa, zikaondoka, hazikutawala tena katika utawala wa Gideoni. Maandiko inasema vizuri, hazikuinua kichwa tena, hazikuinua kichwa tena. Jiunganishe na madhabahu ili utawala wako, madhabahu za uganga ziweze kuwezwa, madhabahu zimekufinyilia za umasikini, za kupigwa kwa ndoa, madhabahu za divorce, madhabahu za divorce, madhabahu za divorce, madhabahu ya kukosa amani. Naongelea mtu ana amani, madhabahu ambayo ya kutuma ukose amani, ikose kutawala. Naona Gideoni akihangaika sababu alikuwa na amani. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akipepeta ngano alikuwa na amani, alikuwa na furaha, alikuwa na kicheko, lakini baada ya kutumiwa malaika maponi wa kumuinua kutoka katika ile shida, baada ya kutumiwa malaika Ili aweze kumuinua, ili aweze kumuinua, ili aweze kumsimamisha. Usipotumiwa malaika ambapo ni wa msaada, my sister, my brother, my sister, my brother, hauwezi ukainuka, hauwezi ukainuka, hauwezi ukasimama. Lakini ukitumiwa malaika ambapo ni wa msaada, Bwana atakuinua, Bwana atakuinua, Bwana atakuinua. Wewe umeinama, wewe umekandamizwa, umeinama, umeinama. Naomba neema ya Bwana iweze kukupa ufahamu, ubadilishiwe jina, upewe jina mpya, upewe jina mpya, upewe jina mpya iliyo na uwezo, iliyo na mamlaka, ambapo ni ya kupigana na yale madhabahu, na yale madhabahu. Bwana, ninakupenda sababu ulipopea Gideoni jina lingine mpya, ukampa shujaa. Wale wa Midiani hawakutawala tena, hawakuinua vichwa vyao tena, hawakuinua vichwa vyao tena. Vichwa zao za Wamidiani zilikuwa chini ya miguuni mwa Gideoni, zilikuwa chini ya miguuni mwa Gideoni, zilikuwa chini ya miguuni mwa Gideoni. Madhabahu zilizuia, madhabahu zilizuia Gideoni kupata amani, zilikuwa chini ya miguuni zake na akapata amani, na akapata amani. Upate usingizi sababu ya magonjwa, njoo kwa Yesu akuondolee magonjwa, akupe amani. Njoo kwa Yesu akuondolee magonjwa zote, upate amani. Njoo kwa Yesu akuondolee magonjwa zote, ukapata amani. Mungu amani awabariki, awatende mema na wish the best katika hiyo neno, na Bwana awape ufahamu wa hiyo neno. Thank you and thank you. Bye. Maombi, anajibu maombi, yeye ni Mungu wa miungu, anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi.